Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Lengo la kukutana na nanyi waandishi wa habari kwa leo na kwa maana ya kuzungumza na wanakatavi wote, lengo kubwa ni kutoa salamu za serikali kwa ujumla kwa wanakatavi katika kipindi tulichonacho na kipindi tunachokielekea. Jambo la kwanza kabisa kubwa, niendelee kuwahakikishia wanakatavi wote kwamba mkoa wetu wa Katavi uko salama na kila mmoja anaendelea na shughuli zake kwa amani, utulivu, upendo na mshikamano wa hali ya juu. Na katika hili ni washukuru sana wanakatavi wote kwa kuendelea kudumisha amani, salama, upendo na mshikamano na kuendelea na shughuli zao vizuri. Lakini jambo la pili, kama mnavyofahamu ndugu wanahabari, tuko katika kipindi cha utekelezaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na kwa maana hiyo katika kipindi hiki yapo mambo mbalimbali yanayoendelea kwa mujibu wa utaratibu wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania. Na kwa maana hiyo jambo la kwanza niwahakikishie kwamba vyombo vyote vya dola, kamati za usalama pamoja na vyombo vyote vya serikali tumejipanga kuendelea kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi unaendelea kuwa salama katika kipindi chote, wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu na ratiba zake, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi. Tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza na sisi wenyewe tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa salama kwa kila mwananchi na kila mdau wa mkoa wa Katavi. Lakini katika hili niendelee kutoa wito kwa wananchi wetu wote pamoja na wadau kwamba swala la amani ni jukumu la kila mmoja, jukumu la serikali, ni jukumu la wananchi, ni jukumu la makundi mbalimbali, na kwa maana hiyo wote tuendelee kuhakikisha kwamba tunaendelea kulitekeleza jukumu hili sawa sawa ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani na utulivu. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kuendelea kujitokeza kwa wingi na kushiriki mikutano mbalimbali ya kampeni inayoandaliwa na vyama mbalimbali. Nataka niwahakikishie kwamba sisi serikali pamoja na vyombo vyetu vya dola tumejipanga kikamilifu kuhakikisha wadau wote wa uchaguzi wanapata ulinzi wa kutosha wakati wa kampeni na wakati mwingine wowote, na kwa maana hiyo kuhakikisha kwamba mikutano hiyo pamoja na shughuli zote za uchaguzi zinaendelea kuwa salama. Kwa maana hiyo niwaombe wadau muhimu kabisa ambao ni wananchi kwamba wajitokeze kwenda katika mikutano hiyo ya vyama mbalimbali kwenda kusikiliza sera za vyama mbalimbali katika hali ya amani, utulivu na usalama. Niwakumbushe kwamba waendelee kutimiza haki yao kama wadau wa kushiriki uchaguzi kikamilifu, lakini wakati huo huo wasisahau kwamba mambo hayo yote yafanyike kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyowekwa na nchi na pia iliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Maana yake ni kwamba swala la usalama lipewe kipaumbele, lakini na uzingatiaji wa sheria upewe kipaumbele ili mkoa wetu uendelee kuwa kinara wa kuwa watiifu katika nchi hii katika kutekeleza jukumu hili muhimu la kikatiba la uchaguzi mkuu. Lakini swala lingine nitoe wito na kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Katavi ambao wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huu mkuu kwamba waendelee kutunza vitambulisho vyao vya kupigia kura, waendelee kushiriki kampeni na waendelee kujiandaa kushiriki kupiga kura tarehe 29 Oktoba mwaka 2025.
Naitwa Maria Komba. Kweli chama kitakachokuwa kinaongea sera nzuri, kuhamasisha kwenye mikutano, sisi kama wananchi tutahamasika, tutajitokeza, tusikae majumbani, tujitokeze kwenye mikutano mbalimbali, tusikize sera. Chama kitakachokuwa kinaongea sera nzuri, sisi tutakiunga mkono, na kama wananchi tufurahie, tuunge mkono masuala ya uchaguzi, twende tukapige kura. Basi chama kitakachoongoza ndio kitakachokaa madarakani. Jamani, tuhamasike, tutoke majumbani kwetu, tujitokeze kwa wingi bila kutegea, tukasikize sera ziwe nzuri, tupige kura, basi tuongoze gurudumu.
Kwa majina naitwa Ismaili Nasibu Yusufu, ni mkazi wa Katavi, Mpanda, Tanzania. Kwa Katavi hii mimi niko vizuri na wasubiria na nitawapokea, nitampokea hata unishawishi. Sintoangalia chama wala jina, mimi nitaangalia mtu kwamba ananiambia nini, Saidia nini, ataniletea nini katika mkoa wangu. Kwa atanishawishi na kumkubali, basi mimi niko tayari.
Kwa majina naitwa Hussein Masudi Ntaruha, mkazi wa Makanyagio. Tarajia kwenda kuchagua kiongozi ambaye atakayesimamia haki za wananchi, kiongozi ambaye atakayekuwa mwadilifu kwa wananchi na viongozi wake, kiongozi ambaye atakayeleta chachu ya maendeleo ya jamii, kiongozi ambaye atakayeboresha miundombinu ya jamii, kiongozi ambaye atakayekuwa karibu na wananchi wake muda wote.
Hii ni Bugoma TV. Habari.